Na wasalimu wote kupitia jina la Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu aliye hai. Ni siku nyingine ambayo tunakwenda kujifunza somo la kipekee kabisa ambalo litatukumbusha kile ambacho wengi watoto wa Kristo wamekisahau. Na wale ambao si wa Kristo wanaweza kujifunza katika somo hili mambo ya kipekee sana. Hivyo nawaalika watu wa dini zote, watu wa imani zote na madhehebu yote waweze kusikiliza hichi ambacho ninakwenda kukisema hii leo. Mungu azidi kuwa nasi, atulinde mwanzo hata mwisho wa kipindi hichi. Upo nami Emmanuel Lyaruu, mmoja kati ya walimu katika Njia Salama, channel yako pendwa kabisa ya mahubiri ya neno la Mungu. Kwa leo tunakwenda kuangalia mambo muhimu yafuatayo. Wewe rafiki yangu ulikwisha kusikia kuna marafiki ambao wanasumbuliwa na nguvu za giza. Wamepangiwa chakula, mavazi ya kuvaa, kazi za kufanya na mambo mengine mengi. Tena imefikia wakati hata wamewafanya kuwa ni wake ama waume zao. Hivyo jamii ya watu imekuwa ikisumbuka na hawa majini ama na hawa mapepo, na wamekosa suluhisho. Wametafuta huku na kule, wamekwenda kununua huduma, lakini wamekosa kupata suluhisho la kudumu. Bado wapo katika shida, ni watoto wa Mungu wanateseka. Lakini pia huenda umeshawahi kusikia kuna baadhi ya watu wanasema ya kwamba wanaota ndoto mbaya kila siku. Wanapoingia kwenye vitanda tu hawana amani, wanaota ndoto za kutisha, wanashtuka usiku, na wakipata tafsiri hizo ndoto kwa watu ambao wanafikiri ni watumishi wa Mungu, kumbe ni watumishi wa Lucifer, ambao hata hizo roho ambazo zinawaonyesha hizo ndoto zimetoka kwao. Wanafikiri wamepata suluhisho kila siku, kumbe wamegeuzwa kuwa wateja wa kulipia huduma za watu ambao ni wajanja wa mjini. Na hivi sasa wajanja ni wengi sana katika miji yetu mikubwa na hata kwenye vijiji, wametapakaa kila kona ya ulimwengu. Wajanja ama wapigaji ama watafuta fedha, watumishi wa uongo, wengine wanaitwa manabii, manabii wakuu, wengine baba wa kiroho, lakini wote ni wapigaji, ni watu ambao wanatafuta fedha, wakiwasukuma watu kutafuta fedha ili waje wanunue huduma, lakini kamwe hawawaelekezi kumtafuta Kristo akae ndani yao ili awashindie yote. Wao hawafundishi hivyo, wanawafanya wao wawaegemee kwamba kila kitu ambacho wanakihitaji wakipate kwao. Hizi ni biashara, haya ni maduka, hizi ni business areas, ni sehemu za kibiashara ambazo zimefunguliwa na wala si makanisa. Tutakwenda kuona leo suluhisho hili kama linapatikana kwenye kanisa lako, basi hapo huenda Mungu akawepo hapo. Lakini kama hichi ambacho ninakwenda kukifundisha leo hakipo kwenye kanisa lako na si mfumo wa kiibada wa pale ambapo upo, rafiki yangu, toka mapema. Mungu anakuita utoke mahali ambapo unanunua umauti wako wewe binafsi. Lakini pia huenda umesikia kuna watu ambao wanaambiwa hilo shamba ambalo umelima haukufanikiwa kwa sababu lilitakiwa likombolewe. Bila shaka hawa watu wamewasikia. Wanasema peleka fedha kwa mtu fulani atafanya huduma ya kulikomboa shamba. Ukisikia mtu anasema huwa ninafanya huduma ya ukombozi, utachangia. Ukisikia mtu anakuambia huwa anafanya huduma ya ukombozi, hao watu wanasema na kukombolea kitu unachangia ama unalipia. Hao ni watumishi wa shetani, bila kujali wana sura ya upole namna gani, lakini ni watumishi wa shetani. Mungu ana mpango wake wa kuweka huru wale ambao wanateswa na ulimwengu huu, wanateswa na roho za giza, wanaosumbuliwa na ibilisi. Mungu ana mpango wake kwenye maandiko matakatifu wa kuweka huru wale ambao wanateseka. Lakini kununua huduma si mpango wa Mungu. Mungu amesema mmepewa bure, toeni bure. Lakini pia wale umesikia kuna watu wanaambiwa ndugu zako hawakupendi, ndugu zako wanataka kukuangamiza, hawapendi maendeleo yako, wamekudumaza kupitia masuala ya kishirikina, hivyo hauwezi kuendelea. Watu wana hofu ya kulogwa, wana hofu ya kutumikishwa, wana hofu ya njia zao za kimaisha kuzuiliwa. Wengine hata hawa watumishi wanasema nyota yako imeshikiliwa. Hawa watumishi manabii wa uongo na wachungaji na baba wa kiroho wa uongo wanakuambia nyota yako imeshikiliwa. Hakuna mtu ambaye amemjua Kristo, rafiki yangu, alafu mipango yake ya kimaisha ikazuiliwa, ama itakuwa ni jaribu ambalo mwisho wa siku Bwana atakushindia. Lakini hautakiwi kununua huduma ambayo Mungu amesema itolewe bure. Hichi ambacho tunataka kujifunza siku ya leo, Mungu amekitoa bure. Ukikitaka mwenyewe utakipata na utafaidika na utapata ulinzi katika kila nyanja katika maisha yako. Wengine wanaambiwa familia yako ni ya kukombolewa, mume ni ya kukombolewa, mke wako ni ya kukombolewa, ama watoto wakomboe, nyumba ya kukomboa, vitu vingi wanasema komboa komboa, wanasema wapelekewe fedha ili waendeshe huduma za ukombozi. Huo sio mpango wa Mungu, ni mpango wa Lucifer mwenyewe. Twende kwenye kipindi cha leo tuone kile ambacho Yesu anasema, ukiwa nacho hicho, hizo hali zote ambazo nimezisema leo sasa hivi na zile ambazo sijazitamka zitapata suluhisho. Utakuwa katika amani kuu ambayo hukuwahi kuipata maishani mwako. Hata kule ambapo huenda marafiki wamekuwa wakinunua, wataona wao wenyewe ya kwamba hichi ambacho Yesu anakisema Kimewapatia ahueni zaidi ya kule ambako walikuwa wakiongozana. Marafiki zangu, niwaambie tu kwamba kuna watu wengi kwa sasa hivi kwenye miji mikubwa, hata vijiji na nje ya miji mikubwa, wamekuwa wakipata shida kubwa sana dhidi ya nguvu za giza katika kila nyanja katika maisha yao. Wanasumbuka sana, lakini wengine ni kwa sababu hawataki kujifunza maandiko matakatifu, hivyo wanatafuta fedha, wanaenda kwenye mikutano mikubwa ya hawa watu ambao ni manabii lakini ni wa uongo, wanakwenda kununua huduma, watanunua chumvi, mafuta, watanunua vitambaa, watanunua maji, waje watumie kwenye biashara zao ili wafanikiwe kwenye ndoa zao na vitu vingine kadha wa kadha katika maisha yao. Lakini Mungu alishawahi kusema ya kwamba tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, hayo mengine mtarejeshewa. Yesu amewaambia watu, jifunzeni habari za uzima wa milele, na mkiatii hayo mimi nitawabariki mijini na mashambani. Lakini watu wamesema hapana, wanataka wafanye mambo yao, wabaki na dhambi zao, alafu wakanunue kile ambacho Yesu alisema nitawazidishia. Kama unakinunua hicho, ujue anayekuzidishia hapo ni shetani. Mungu ana mpango mzuri wa kukuzidishia kile ambacho anajua ni hitaji lako, lakini kwanza tafuta ufalme wake na haki yake. Hii hatua imevukwa ama imerukwa na watu wengi sana ambao wanajiita kuwa ni Wakristo. Mungu azidi kukuongoza rafiki yangu, twende pamoja, ukanisikilize kwa umakini sana, uelewe kile ambacho Yesu anakiita ukombozi sahihi. Ukisikia ukombozi ama kukomboa nyumba ama shamba ama familia ama baba ama mama ama nafsi yako, ukombozi kamili rafiki yangu ni hichi ambacho nakwenda kukisoma, maana Yesu ameweka bayana. Karibu rafiki yangu tuweze kujifunza somo hili la kipekee, lakini usisahau kusubscribe page hii ya YouTube na kubonyeza alama ya kengele ili uwe kati ya watu wa kwanza watakapokea jumbe za mahubiri pindi tu tuwekapo somo jipya. Mungu akubariki na kukulinda. Kabla ya yote tuombe. Baba yetu na Mungu wetu unayeketi mahali pa juu mbinguni, ninakuomba leo tupatie roho yako ukatufundishe ni namna gani tunaweza kutafuta ufalme wako na haki yako kwanza, ili mengine masumbufu ya ulimwengu huu ukatuzidishie, ukatupatia yale mahitaji ambayo unafahamu hakika tunayahitaji. Roho yako ikawe nasi mwanzo hata mwisho, kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amina. Nikianza na maandiko matakatifu sura ya 14 kitabu cha Yohana aya ya 22 na 23, Yesu anataka ajidhihirishe kivipi? Aya ya 22, Yuda si Iskarioti akamwambia Bwana, anamwambia Yesu, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu? Yuda anamuuliza Yesu, unahitaji kujidhihirisha kwetu na wala si kwa ulimwengu? Hii maana ya kujidhihirisha ni nini? Yesu anasema aya 23, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Nikuulize swali rafiki yangu, Yesu na Baba yake wakija wakakaa ndani yako, unahitaji huduma ya ukombozi wa ardhi yako, nyumba yako, roho ya chafu atakusumbua, utaota ndoto za ajabu ajabu na Yesu yuko ndani yako. Utaogopa wachawi na washirikina na waganga, utawaogopa. Roho chafu utaiogopa. Majini mahaba watasogelea mwili ambao ndani yake yuko Baba, yuko Mwana, watasogelea. Hautakuwa huru rafiki yangu. Yesu anasema mtu akinipenda, lazima ujifunze basi nini maana kumpenda. Utakuwa shahidi ya kwamba huenda kuna wakati ulisikia habari ambazo zilikufanya ukakasirika kumhusu mtu fulani. Taarifa ambayo unaipata ukiitizama, ukaisoma, itakuongoza kupenda au kuchukia kulingana na sifa ambazo zimeandikwa pale dhidi ya mtu fulani. Ndivyo ilivyo kwa habari za Yesu. Ukichukua maandiko matakatifu Biblia, ukapiga magoti ukamwambia Mungu, ninahitaji kufahamu ulivyonipenda. Nimekuwa nikisoma lakini sina badiliko kwenye maisha yangu. Sikuweza kubadilika haswa, lakini nimekuwa nikisoma na kusikia, huenda kuna kitu sijakielewa, nieleweshe tena. Mungu atakushika mkono, utaelewa habari zake. Ukizielewa habari zake, namna Mungu alivyopenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ukielewa historia ya ukombozi, Baba alivyokupenda, Mwana alivyokupenda, ukaona namna ambavyo Lucifer alikuwa anakupoteza, utampenda Yesu, utampenda Baba, utalitii neno lake. Kwa kulitii neno lake, Yesu anasema Baba yangu atakupenda. Nasi, yani Baba na Yesu wote wawili watakaa ndani yako. Wakaa ndani yako, anasema hatukai na kuondoka, tunafanya makao.
Wanafanya makazi kwako, ikiwa ina maana ya kwamba wakati wowote, saa yoyote, Yesu na Baba watakuwa ndani yako, ila ikiwa umempenda, umeshika neno lake, ndipo ambapo Baba ataweza kukaa na mwanaye ndani yako. Hivyo kama uliwahi kununua huduma ziwazo zozote kwa watu, lakini hukuwahi kufikiri juu ya hichi kitu, nikushauri rafiki yangu, badilisha mtazamo wa maisha yako na fikra zako. Tafuta kumpenda Mungu, fahamu maandiko matakatifu. Yesu akikaa ndani yako, hauhitaji kununua huduma iwayo yoyote, maana hakuna kifungo, hakuna mapepo, hakuna ndoto mbaya, hakuna hofu iwayo yoyote. Mtu akiwa ana roho ya Mungu ndani yake, unaogopa nini? Yesu anasema atakaa ndani yako na wewe ndani yake. Nani ambaye atakugusa? Mungu akiwa upande wako, nani ambaye atakuwa juu yako? Nani? Wengi hawajajifunza habari hii, wamezoea kwenda kuona matamasha na filamu kwenye majumba ya ibada ya manabii wa uongo wakicheza na akili zao, lakini kamwe hawakujifunza kuchukia dhambi ili Yesu akae ndani yao. Hivyo wao wametumika na Ibilisi kuwa mawakala wa kazi zake. Mungu leo anakuarifu rafiki yangu juu ya habari hii. Tafuta roho yake ikae ndani yako. Roho yake inakaa vipi ndani yako? Tujifunze zaidi. Wagalatia 4 aya ya 6, maandiko yanasema, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwenu, aliaye Aba, yaani Baba. Kumbe tukimpenda mwana na kushika maagizo yake, tunafanyika kuwa wana wa Mungu, alafu Baba anatuma roho ya Yesu kwenye mioyo yetu. Roho ya Yesu ikiwa kwenye akili yako rafiki yangu, itakusaidia kutakasa akili, kutoa tabia mbaya ambayo haimpendezi Mungu na kuweka tabia njema ambayo kwa hiyo, yani kwa kubadilika tabia huko, unafanywa kuwa mwana wa Mungu haswa, unakuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Inawezekana hekalu la Roho Mtakatifu likaota ndoto mbaya, likatishiwa na baadhi ya watu, likaogopa waganga na wachawi na washirikina na bundi na paka. Inawezekana kweli? Haiwezekani. Jitathmini rafiki yangu, umekaa na maagizo ya Mungu kweli kweli? Kama haukukaa kwenye maagizo ya Mwenyezi Mungu kweli kweli, shetani anakumiliki. Lakini ukibadilika tabia, ukampenda Mungu, ukaacha dhambi, ukaziweka pembeni, ukamwandama Yesu, Mungu anasema atakaa ndani yako, roho yake itakaa ndani yako. Utakuwa huru dhidi ya mashambulizi ya wayo yoyote ya Ibilisi, maana hatuyaoni. Vita hiyo ni ya kiroho. Lazima roho ya Yesu iwe ndani yetu iweze kutushindia. Tunaambiwa Mungu hukaa ndani yetu kupitia roho yake kukaa ndani yetu. Hii roho, nini kifanyike ili ikae ndani yetu? Hili ni jambo la kujiuliza marafiki zangu. Hebu tuone pamoja. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 19 aya ya kwanza na ya pili, maandiko yanasema hivi: Ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kwa Roho Mtakatifu hatukusikia. Kwa nini swali hili liliulizwa na Paulo? Warumi 8 aya yake ni ya 9. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Kumbe asiye na Roho wa Kristo, huyo si wake, si wa Kristo, maana yake si wa Mungu pia. Hivyo Paulo aliwauliza wanafunzi, je, nyie ni wa Kristo? Mna Roho? Wakasema hata kusikia. Mmebatizwa ubatizo gani? Wa Yohana. Wakabatizwa ubatizo kwa jina la Yesu kwa ajili ya ondoleo la dhambi zao. Wakaombewa, wakampokea Roho Mtakatifu. Hivyo wakafanyika kuwa Wakristo. Hauwezi ukawa Mkristo, hauwezi ukawa Mkristo alafu ukasema kuna roho chafu wanakusumbua. Rafiki yangu, haiwezekani. Haiwezekani ukawa una ndoto za ajabu ajabu na wewe ni Mkristo. Roho ya Kristo iko ndani yako. Kuna kitu hujaweka sehemu vizuri. Jitathmini rafiki yangu, ikiwa ni wewe. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya pili aya 37 hadi 41. Huyu roho anaingiaje ndani ya mtu? Swali la kujiuliza. Roho huyu Yesu yani anaingia vipi ndani yako? Maandiko yanasema walipoyasikia haya wakachoma mioyo yao. Walisikiliza neno la Yesu. Imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ikiwa utalisikia neno la Kristo likifundishwa na watumishi wa Mungu, ukaguswa moyo, ukaona ulipokuwa umekosea, ukatubu, ndicho ambacho kinazungumzwa hapa. Inakuwaje? Wakawaambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
Kwamba wameona wamekosea, wameumia mioyo kwa habari za Kristo. Walipotambua walikuwa wametanga mbali na ukweli na haki ya Kristo, walivyojuta, waliokuwa wakivaa vimini, waliokuwa wakiacha miili yao uchi, waliokuwa wakila na kunywa vitu ambavyo Mungu amekataza, wakivaa mavazi ambayo hayasitiri mwili, wakivuta sigara na kutenda mambo mengine yote ambayo kwa hayo walikuwa wanamhuzunisha Roho wa Mungu. Walipojua hivyo, wakasema tunahitaji kuyaacha haya. Tutendeje ndugu zetu? Wale ambao wanampata Roho Mtakatifu wanajiuliza hivi, tutendeje ndugu zetu baada ya kuumia moyo dhidi ya utendaji mbovu wa dhambi ambao walikuwa wakifanya? Maandiko yanazidi kusema, aya 38, Petro akawaambia tubuni. Hichi kitu watu leo hawataki. Wanataka wabaki na dhambi zao, lakini wakanunue mafuta. Yesu alisema tafuta ufalme na haki, hayo mafanikio mnayotaka mtaongezewa, mtazidishiwa. Leo watu wamekataa njia ya Yesu, wanatumia njia ya Lucifer, na watumishi manabii wa uongo wanauza huduma hizi. Watu wanakwenda kununua. Kama mtu anakwenda tu shell kununua ama dukani kununua huduma yoyote, mambo ya kiroho hayauzwi. Ni kubadilisha tabia, tunabarikiwa. Tukifanana naye tunafanikiwa katika maisha. Anatuongeza na kutubarikia pale ambapo tulikuwa tunapahitaji. Lakini habari ya kwenda kununua, nataka nikwambie rafiki yangu, hao watu wanaouza huduma iwayo yoyote kwenye makanisa ni watumishi wa shetani. Huenda una rafiki ama una ndugu ambaye unajua anafanya huduma hii ya kwenda kuombewa, anatoa fedha, anatafsiriwa ndoto, na wengine ni waaguzi, anataka atabiriwe mambo ya kesho yatakapokuwa kwa upande wake. Ni waganga. Waganga leo wamesema kwa kuwa hamuwafuati kwenye misitu, kwenye vichaka, wanavaa suti, wanaitwa watumishi, manabii, tena manabii wakuu, wanaitwa mababa wa kiroho, wanakuja mijini, wanatengeneza makanisa, wanachukua usajili, mnawafuata humo, wanawafanyia uganga humo, wakijiita watumishi wa Yesu, kumbe sio watumishi wa Yesu. Fikiri vizuri ya hili rafiki yangu, Mungu aweze kukuokoa. Lakini kama kuna rafiki yako ambaye unajua ana shida hii, mtumie ujumbe huu au sikilize, aweze kusaidika. Mungu hauzi huduma yake iwayo yoyote. Ukisikia mtu anakuambia nitakuombea, utachangia, mtumishi wa shetani moja kwa moja. Wala huna haja kufikiri mara mbili. Mungu hauzi huduma yake. Ukombozi ni kubadilika tabia, kuacha dhambi na kumpenda Kristo. Anakaa ndani yako, umekombolewa. Kiwanja chako, familia yako, mali zako, vyote vyote, mpaka afya yako inakombolewa kwa damu ya Yesu, si kwa fedha. Maana fedha ni nini kwenye ukombozi huu ambao unahusisha vita ya kiroho? Fedha si kitu, bali imani safi kwa Mungu. Wote wanaouza makanisa haya ambayo wanaita makanisa ya kiroho ni kati ya makanisa ambayo ni ya kukimbia kabisa na kuogopwa. Na Lucifer amewateka watu vibaya katika makanisa haya. Sifahamu ni nini ambacho Lucifer amewapatia. Watu hawasikii, hawaamiliki. Lakini kama ujumbe huu utakufundisha kitu, fundisha na rafiki yako. Waambie kabisa Bwana anawahitaji. Mkibadilika tabia, atatuma roho ya mwanae ndani yenu. Shida zote ambazo mnaziona ataziondoa. Kuweni waaminifu, kuweni watulivu katika maagizo yake. Lakini mfahamu ya kwamba mkimwamini Kristo kuna wakati mtajaribiwa. Si kila kitu kitanyoka tu. Ukijaribiwa usipoteze imani. Shikilia imani yako, tembea na Yesu, atakuvusha. Jifunze kwa Ayubu ambacho kilitokea, na Bwana hakumwacha, Mungu alimbariki. Yupo tayari kukubariki na wewe na kukushikilia hata katika majaribu. Anazidi kusema, mpate ondoleo la dhambi zenu, yaani mkamjue Mungu. Anasema nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyingine, nanyi mtakuwa nuru na vifungo vyote vyenu vitaondoka. Hivyo ambavyo ni vifungo vitaondoka. Mkimpokea Roho Mtakatifu, shida zote hizo zitaondoka, mtatakasika. Maandiko yanasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Neno la Mungu likijaa ndani yako unatakasika, rafiki yangu. Utakaso wa kuvunja vifungo ni kujifunza maandiko matakatifu na kuyaweka katika vitendo. Shetani haogopi mtu ambaye anasali sana wala au anasoma Biblia sana, bali anamwogopa mtu ambaye anayatii, anayashika, anayaweka katika matendo. Mtu ambaye anasoma na kutekeleza kilichoandikwa kwenye maandiko matakatifu, huyo shetani anamwogopa, maana Yesu yuko ndani yake, hawezi kumsogelea. Tuzidi kuona aya 39, anasema ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu. Hii ni kusema watoto wenu pia wafundisheni kuyatii maagizo ya Mungu, ili naye Mungu akae ndani yao asiwaache.
Na kwa watu wote walio mbali, na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Na wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Ahadi ya Roho Mtakatifu ni kwa ajili yao. Aya ya 40, akawashuhudia maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Akawasisitiza, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Ukaidi kwenye nini? Vyakula. Mungu hajaruhusu anakula. Mavazi si ya kusitiri mwili, mavazi ya hovyo ya aibu watu wanavaa, wala hawajisikii hatia. Na hao hawa unakuta kwenye makanisa eti wanataka ukombozi kwa jina la Yesu. Wataishia kwenda kununua tu. Mungu anasema penda maagizo yake, tii maagizo yake, jiokoe na kizazi hiki chenye ukaidi. Sikiliza nyimbo ambazo ni nzuri, achana na muziki hii ya Bongo Flava ya watu wahuni wanaoimba mambo ambayo yanamtukuza shetani. Inakuwaje kwenye simu yako una nyimbo za wahuni wa Bongo Flava alafu bado unataka ulinzi wa Mungu? Lazima utanunua huduma, rafiki yangu. Huduma utanunua kinyume na mpango wa Mungu. Utaenda kwa wauzaji tu, watumishi wa shetani wakakuuzia. Lakini ikiwa umesafisha maisha yako, umejitakasa kiakili, kile unachokimiliki kina chapa ya Mungu ndani yake. Mungu anasema yeye na mwanaye watakaa ndani yako, na hilo ndilo suluhisho. Kama ni ukombozi, kama ni kufungua vifungo, hicho ndo kifungo cha kufungua, kumjua Mungu peke yake, kuacha dhambi. Ukiacha dhambi, Yesu akakaa ndani yako, hakuna kitu kinaitwa kifungo, pepo mchafu, ndoto mbaya, kuogopa wachawi, kuogopa bundi, paka na watu wengine, hata kama ni waganga, hutawaogopa, maana Yesu yuko ndani yako. Kwa nini usiwe jasiri? Wewe sio jasiri kwa sababu neno la Mungu halikujaa ndani yako. Rafiki yangu, tafuta kujaa neno la Mungu. Usipojaa neno la Mungu, atajaza shetani maneno yake, na maneno ya shetani yatakutia hofu, ili uende kwa watumishi wake hawa waganga, wachawi, washirikina, wezi, wajanja, wanasema wanauza huduma, nitakuombea utachangia. Wezi hawa, watumishi wa shetani kabisa, wenye mapepo ya uaguzi, watakusumbua, utakosa uzima na duniani hapo utateseka. Kwa nini iwe hivyo, mtoto wa Mungu? Kwa nini iwe hivi? Tathmini hichi ambacho Mungu anakisema leo. Waraka wa kwanza wa Petro mtume kwa Korinto sura yake ni ya 3 aya 16 na 17, maandiko yanasema hivi: hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu? Wale ambao wamempokea Yesu wamekaa ndani yao sasa, wamebatizwa kwa jina la Yesu, kwa kuwa waliumia kwa ajili ya dhambi, wametubu, wanamtii Kristo, wanamwandama yeye. Anasema hivi: hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Hekalu la Mungu linatozwa fedha ili kukomboa ardhi. Umeona wapi? Haliogopi wachawi, washirikina, haliogopi kulogwa. Hekalu la Mungu haliogopi. Anazidi kusema aya 17, kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ndilo ninyi. Hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ndilo ninyi. Jini mahaba anaweza akasogelea hekalu takatifu ambalo limejificha ndani ya Yesu na Yesu yuko ndani yake. Jini mahaba anaweza akasogelea pale? Hawezi. Tafuta Yesu, rafiki yangu. Marko sura ya kwanza aya ya 23 mpaka 26, maandiko yanasema hivi: na mara palikuwapo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu, akapaza sauti akisema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Na kutambua u nani, mtakatifu wa Mungu. Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa umtoke. Aya 26, yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka. Yesu anayetamka pepo linakimbia, anasema nitakaa ndani yako. Yesu akikaa ndani yako, kuna nguvu gani ambayo unaiogopa? Kununua huduma iwayo yoyote, unasema ni ya kiroho kwa watumishi ambao ni manabii wa uongo. Umemfuata mganga, mganga ambaye ameamua asivae tena nguo nyekundu na nyeusi, ameona sasa avae suti, aitwe nabii, lakini ndani yake hana Yesu. Umeenda kwa mganga. Wanaambia sasa hivi watu mmesoma, hamwezi kuwafuata kwenye vichaka tena. Nyinyi ni watu wa hadhi, wamewatafutia vichaka vya leo. Makanisa yanaitwa ya kiroho mijini yamekuwa ni pango la hawa wezi, na watu wengi wameingia huko na wametekwa. Nataka nikwambie, kama kuna mtu ambaye unamuita baba wa kiroho, nabii mkuu, ama mtumishi wako unamuita hivyo, anakutoza fedha kwenye huduma, na pili Zingatia, hayafuati maandiko matakatifu. Kuna namna ya kuwatambua hawa, tunakwenda kuona. Lakini jambo la kwanza, ukisikia anauza, huyo ni tapeli, jitenge naye. Jifunze maandiko matakatifu. Tafuta watu wa Mungu ambao kwa hao wanajifunza maandiko matakatifu, ungana nao, fanya ibada yako pamoja na wao, utabarikiwa sana. Utaona kwamba umepata badiliko kubwa sana, tofauti na miaka yako yote ambayo ulikuwa upo na hawa watu ambao ni wajanja wa mjini. Mtafute Mungu rafiki yangu, epuka wajanja. Kifungo ni kutokumjua Yesu. Wanaofunguliwa kwenye vifungo ni wale wasiomjua Yesu. Mtu ambaye ana pepo, amepagawa na pepo, hawezi kujisimamia, huyo mnamwombea. Pepo mchafu anatoka. Akishatoka mnamkalisha chini, mnamfundisha ayatii maagizo ya Bwana. Akibatizwa, roho ya Mungu inakaa ndani yake, kamwe hataombewa tena kwa shida hiyo, bali atakuwa ni mtumishi wa Mungu akiwaombea wengine na kuandaa wengine kwa watumishi, lakini si kuuza. Mtu wa Mungu, sikiliza. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Ni nini maana ya kumjua? Yesu anasema wakujue wewe. Leo watu wengi wanajua Yesu ni mwana wa Mungu, alafu wanafikiri wameshamjua. Wanamjua Mungu ni baba yake Yesu, wanafikiri wameshamjua. Hii wakujue inamaanisha nini? Wakujue wewe na Yesu Kristo uliyemtuma. Sikiliza, Yohana wa kwanza sura ya 2 aya ya 4, maandiko yanasema yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Umesikia habari hiyo? Anayesema amemjua wala hashiki amri zake ni mwongo. Kumbe kumjua ni kushika amri zake. Tujifunze kwenye kitabu cha Kutoka 23 aya 22, 24 hadi 25, maandiko yanasema hivi: lakini ukiisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Mungu anasema usiogope waganga, wachawi. Kule kwenu anasema kuna waganga wengi wanakuchukia, uko na watu ambao ni wabaya. Yesu anasema usiwahofu wao. Wewe sikiliza sauti yangu kweli kweli. Yeye Mungu sasa atakuwa adui wa adui zako, mtesi wa wakutesao. Si kwenda kununua huduma. Kama kuna watu wanakutesa, baki na Mungu, tii maagizo yake, mwamini yeye. Kama ni jaribu, atakuvusha, atakubariki. Hii ndio siri, si kununua. Aya 24, maandiko yanasema usisujudie miungu yao wala kuitumikia, wala usitende mfano wa matendo yao, bali utaiangamiza kabisa na nguzo zao utazivunja vipande vipande. Aya 25, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako. Nisikilize, ukiacha kuyatii maagizo ya miungu yao, leo kuna maagizo ya miungu wengi katikati yao ambao tumekaa sisi. Kwa habari ya kutokutii miungu yao, leo hii pale ulipo kuna miungu ya kigeni imekuzunguka. Watoto wa hiyo miungu wanavaa kihuni, wewe unavaa kihuni? Unatenda mfano wa matendo yao? Umejitenga na Mungu wao? Unasikiliza nyimbo za kihuni? Unakula nini? Unakunywa nini? Unaangalia nini? Unasikiliza nini? Unatumia muda kujifunza maandiko matakatifu? Anasema hapa, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hivi ili Mungu aweze kuondoa ugonjwa kati yako, anahitaji uyatii maagizo yake, anahitaji umtumikie. Usiandamane, usishikamane na miungu ya watu ambao umekwenda kuishi katikati yao. Wakuone wewe una Kristo, uwavute kwa Kristo, wasikuvute upande wao. Yesu anasema kwamba atakibarikia chakula chako na atakuondolea ugonjwa, ataiondoa magonjwa. Usitoe fedha rafiki yangu kwa ajili ya kutaka ulinzi wa afya. Mtii Mungu, atailinda afya yako, atakibariki chakula unachokitumia, kitakupatia nguvu ya kimwili na ya kiakili, ili kiroho uweze kuwa imara. Mungu azidi kukubariki rafiki yangu. Ndicho ambacho kinazungumzwa kwa habari ya ukombozi wa kweli ama ukombozi halisi. Ni kumtii Mungu, ni kujiweka chini ya maagizo yake, ndipo vyakula vyetu, afya zetu na familia zetu, viwanja vyetu, mashamba yetu, nyumba zetu, biashara zetu zote zitabarikiwa, zitakuwa zimekombolewa. Ukombozi katika kazi ama katika mambo ya wayo yoyote ni kumpenda Mungu. Yeye atakuwa adui wa adui zetu, atakuwa mtesi wa watu tesao. Ukisikia mtu anakuambia rafiki yangu tena, anakwambia nitakuombea lakini utachangia, huyo ni shetani.
Mungu ametoa utaratibu wa kubarikiwa kwenye hali za kiroho, kwenye mahitaji ya kiroho. Amesema tii uishi, asi ufe. Ndio maana hawa watumishi hawa ukifika kwao hawakuulizi kwa habari ya dhambi, ni hela tu. Umekuja na hela, atakuombea, atakupatia ahadi za mafanikio. Lakini mimi nakwambia rafiki yangu, sikupi ahadi ya mafanikio kama haujamtii Mungu. Mtii Mungu, Mungu ataweka uzima ndani yako. Piga magoti hapo ulipo, Mungu anakusikia. Mwambie Mungu, ninahitaji ukombozi kamili. Nifundishe niweze kuelewa mapenzi yako, niweze kuelewa neno lako, niweze kuliishi, nipate ukombozi kamili kutoka katika shida ambazo zinanizunguka. Mungu wewe wajua, Mungu atakuelekeza, utayafuata maandiko yake matakatifu, atakuokoa kikamilifu bila kutoa hata shilingi moja kwa mtu awaye yeyote. Tumia nambari ya simu, anza na alama kujumlisha 255 758 040 094. Nitakuunganisha kwenye magrupu, utajifunza neno la Mungu kwa ukamilifu, utafanya ibada na watakatifu wa Mungu. Shida ambazo umekuwa ukiziona na kuzisikia hautakaa uzisikie tena. Wanasema kufunguliwa. Kama ni kufunguliwa, ni kulijua neno na kuliishi, si kutoa fedha kwa wachawi na wawezi na wajanja wa mjini hawa. Rafiki yangu, wafungue wengine akili, tuma ujumbe huu wengine waweze kusikia habari hizi. Mungu anataka ujifunze ukweli, uishi, Yesu akae ndani yako. Anataka hivyo akuokoe. Watu leo hawataki kutubu dhambi, wanataka kununua huduma, jambo la hatari kabisa. Hao ni watumishi wa shetani ambao wanafanya kazi kinyume na mpango ambao Yesu mwenyewe aliusema ndio mpango wa baba yake katika ukombozi wa nafsi.
Mathayo sura ya 10 aya ya kwanza na ya 8.
Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Aya ya 8. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Mitume walipata bure, wanatoa bure. Anayekuuzia alitumwa na shetani, sio Yesu. Sikiliza hichi kisa. Kuna mtu alikuja kununua huduma kwa mitume. Nini aliambiwa? Matendo ya Mitume sura yake ni ya 8 aya ya 18 hadi ya 20. Inasema hivi: hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea mkono wangu apokee Roho Mtakatifu. Akataka kununua. Nini kilitokea? Aya ya 20. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe. Yaani huduma hii hatuuzi, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Kwa kuwa umefikiria kwamba karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Karama ya Mungu anatoa Mungu apendavyo kwa wale ambao wamekubali Roho iingie ndani yao ili iwaongoze kwenye utendaji wa haki ya Mungu. Mungu anawagawia apendavyo, si kwa fedha, kwa kubadilisha tabia, kwa kuacha dhambi, kwa kuchukia dhambi. Petro alimwambia huyu Simoni apotelee mbali yeye na fedha yake. Na wewe ambaye unakwenda kununua ama kuchangia huduma ambazo hazitakiwi zichangiwe, Mungu amesema utapotea mbali wewe na fedha yako na inayekuuzia. Rekebisha tabia, tafuta kujifunza kwa habari ya neno la Mungu, ulielewe na kuliishi, wewe utakuwa umekombolewa. Wengine wanaitwa baba wa kiroho, wauza huduma, ni watumishi wa shetani, bila kujali ana sura ya upole namna gani, bila kujali anaonekana anavaa na kutembea kama mtakatifu namna gani, ni mtumishi wa ibilisi na shetani. Leo waganga na washirikina wamebadilisha staili ya maisha yao ya kuvuna fedha, wamewageuza nyie kuwa ni ATM machines. Usiwe wewe, huyu mtu asiwe wewe, rafiki yangu. Mtafute Yesu, tii maagizo yake, atakubariki mijini na mashambani. Tafuta ufalme wake na haki yake kwanza, hayo mengine hayauzwi, atakuzidishia yeye mwenyewe. Mungu azidi kuwa nasi rafiki yangu. Yohana sura ya 5 aya ya 14, maandiko yanasema hivi: baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Yesu alikuwa akitoa huduma yake, huyu rafiki ambaye alikuwa amemponya, akamkuta kwenye hekalu akamwambia, usitende dhambi tena, lisije likakupata lililo baya zaidi. Tunapowafungua watu kwa kuwaombea, tuwaambie wasitende dhambi, roho ya Mungu iwe ndani yao, ili wasiwe wateja wa kununua huduma, waongozwe na roho ya Mungu, wakombolewe kikamilifu na mali zao zikombolewe kikamilifu, watembee huru kama watu ambao wanafaidika na neema ya Mungu kupitia Kristo Yesu. 8:11 kitabu cha Yohana, maandiko yanasema hivi: Akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako wala usitende dhambi tena. Yesu amekuwa akitoa huduma. Huyu ni mwanamke ambaye aliletwa kwake. Yesu akamwambia, sikuhukumu. Wale walikuwa wanakuhukumu wako wapi? Pia wana dhambi, wamekimbia. Sasa wewe enenda zako, mimi sikuhukumu pia, lakini usitende dhambi. Mungu anataka tusitende dhambi, tutafute ufalme wake na haki yake, mengine tutazidishiwa. Rafiki yangu, umetafuta haki ya Mungu kuifahamu ni ipi? Umetafuta kuyatii maagizo ya Mwenyezi Mungu? Mungu akuongoze ukayatii hayo. Mathayo sura ya 6 aya yake ya 33, maandiko yanasema hivi: basi utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Yesu anasema kuna ya kuzidishiwa, Bwana atawazidishia. Yohana wa kwanza sura ya 4 aya ya 1, maandiko yanasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Manabii wa uongo tunawapimaje hawa manabii wa uongo tunawapima vipi? Angalia Isaya 8 aya ya 20, maandiko yanasema, na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Kutoka sura ya 20 aya ya 3 mpaka ya 17, hizi ni amri 10 ambazo Mungu aliandika kwa chanda chake mwenyewe. Musa alipoenda akazivunja kwenye ile sanamu ya ndama, akarudi kwa Mungu. Mungu akamwambia Musa, leta mbao mbili za mawe tena, nitaziandika mwenyewe. Hizi amri 10 ni kipimo cha kufahamu huyu mtu ni mtumishi wa Mungu ama si mtumishi wa Mungu. Hili kanisa ni la Mungu ama si la Mungu. Pima hapo. Ikiwa kuna amri hata moja imeondolewa katika ile kundi ambalo umeweka wewe, ambalo linaitwa kanisa, na wewe mtumishi ambaye ni nabii ama baba wa kiroho, fahamu kabisa Yesu haiko hapo. Wakinena tofauti na neno hili, wakitamka tofauti na maandiko ya Mungu, kwa hao hapana asubuhi. Jifunze maandiko uweze kuwapima, rafiki yangu. Kwa habari za hawa watumishi, kuna vitu ambavyo huwa wanatabiri. Shetani anafahamu vitu ambavyo watu huwa wanavitenda, maana roho wake wachafu wametapakaa kila mahali. Hivyo hawa roho wachafu hupeleka taarifa kwa watumishi wa uongo au manabii. Hivyo wakati mmekuja kwenye kanisa, roho wachafu wanawapasha habari hawa manabii ya kwamba kama waaguzi walivyo, kwamba kuna mtu amekuja ana shida hii hii na hii hapa. Lakini pia watumishi hawa wa shetani huwa wananunua hizi huduma, wanawalipa watu wafanye miujiza, waje watoe ushahidi wa uongo kwenye kusanyiko ili watu watekewe, waseme hichi kitu ni kweli, lakini si ukweli. Shetani huwatumia hawa watu. Inawezekana akatamka kitu ambacho wakati huo ulikuwa peke yako, lakini roho chafu zilikuwa zimekuzunguka, zimekuona. Hivyo anapewa habari, anatamka, watu wanashtuka, wanasema ah, hichi kitu kilitamkwa, huyu atakuwa ni mtumishi wa Mungu kweli? Hapana, si mtumishi wa Mungu, maana shetani anaona, ana watumishi ambao wanakuona wewe hauwaoni. Lakini jambo lingine, hawa watumishi wa shetani wanafanya hivi, wanaweka hofu kwa wale watu ambao wanawahudumia. Anaweza akachukua mtu mmoja kama sample, akamweleza baba yake ambaye anafanya gizani, akamuibisha kwenye kundi. Kundi linalobaki linabaki likimhofu yule mtu, maana kila mmoja amekaa pale ana mambo yake. Ndio zikiitishwa sadaka, watu wanakuja kumwaga mahela, wana hofu, wanawaita baba, wanawaita manabii wakuu, lakini ni wezi, ni wajanja, watumishi wa Lucifer. Kila ibada ni movie, ni sinema. Watu wanarukaruka huku na kule wakisumbuka siku za ibada, wakitengeneza matamasha ambayo yanawashika watu waone huenda kuna Mungu pale, lakini ni shetani anacheza na akili zenu, anafanya muone pale Mungu yupo, lakini ni Lucifer amekaa pale. Ukijifunza maandiko matakatifu, rafiki yangu, ukauona ukweli, utaona vile ambavyo Lucifer amekuwa akiwachezea watoto wa Yesu. Ukawaokoe, ukabariki kwa ukweli huu.
Hebu tuangalie namna ambavyo watoto wa Mungu wanadanganywa. Maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ona hichi ambacho kinazungumzwa hapa, uongo kabisa kabisa. Sikiliza.
Biwa.
Saul is told,
Soma kwa Sauli, usiende kwingine.
Ndipo Samuel akatoa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake, akambusu, akasema, je, Bwana akutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli.
Aha, kichwani pake akambusu, akasema, faili la Sauli linabadilika,
Yes.
and it is
nyota ya Sauli inabadilika,
Yes.
the star of Saul is changing, things of Saul is changing, night of Saul is changing by the anointing.
mambo ya Sauli yanabadilika, nuru ya Sauli inabadilika kwa upako. Ndio maana lazima ukanyage mafuta,
That is why you
Yes.
ndio maana lazima ufunguliwe,
must step in the anointing oil.
Yes.
You must be delivered.
ndio maana lazima uachiliwe upako.
You must be released anointing.
Amen.
Tukumbuke vyema kabisa, shetani alivyoenda kumjaribu Yesu, Alimjia na maandiko matakatifu na aya za maandiko matakatifu. Na hapa inasomwa aya ya maandiko matakatifu kwamba Samueli anamtia mafuta Sauli. Lakini jiulize, je, Samueli alidai fedha kwa Sauli juu ya hayo mafuta? Je, palikuwa na kibanda ama kabati la kuuzwa mafuta Israeli kwa wakati wote, kama ikiwa mtu anataka uponyaji, ikiwa mtu anataka biashara ifanikiwe, ikiwa mtu anataka ufunguliwe kama anavyosema yeye masuala ya kufunguliwa, je, palikuwa na uuzwaji wa mafuta? Unakwenda Yerusalemu unanunua mafuta. Hata kwa hawa manabii, je, ilikuwa hivyo? Kuna sehemu manabii hao walikuwa na duka la mafuta, walikuwa wanauza? Je, leo hichi ambacho kinaitwa mafuta, zamani ilikuwa ni udhihirisho wa nje wa Mungu kumchagua ama kumtenga mtumishi wake. Leo Mungu anawatenga watumishi wake kwa namna gani? Je, anafanya nini? Tuangalie maandiko matakatifu. Kitabu ni Matendo ya Mitume, sura yake ni ya 4 aya ya 27. Maandiko yanasema hivi: maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta. Yesu alitiwa mafuta na baba yake kupitia nini? Matendo sura yake ni ya 10 aya ya 38. Maandiko yanasema hivi: habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho. Narudia, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Mungu alimpaka Yesu mafuta, alimtia mafuta, alimanoint kupitia roho yake. Hivyo ndio maana leo hii tunapozungumza habari ya kupata kila kitu ni kuacha dhambi. Bwana aweke roho yake ndani yetu, kisha tupatie akili ya kimafanikio, afya na mambo mengine ambayo ni nyongeza. Hilo kundi ambalo unaliona hapo nyuma ni watu ambao wamekuja, lengo ni moja tu, si kumtafuta Yesu. Hapana, wabaki na dhambi zao, wabaki na akili za kutafuta fedha tu na kufikiria juu ya hela tu, waje wanunue utajiri. Hapo wamekuja kununua utajiri kwenye mikono ya Lucifer. Watafanikiwa kulingana na Lucifer atakavyowafanikisha. Si kila kufanikiwa unapewa na Mungu. Tafuta kutubu, tafuta kuacha dhambi. Roho Mtakatifu, mafuta hayo kutoka kwa Baba yenyewe yaingie ndani yako kupitia roho wake. Hawa unaona hapo wote ni wateja hao. Mungu anasikitika. Hapa watu wa Mungu wanadanganywa. Hebu sikiliza hichi ambacho anakwenda kukisema sasa. Kile ambacho nilizungumzia, wanawapatia hofu, wanawaambia kuna baadhi ya mambo ambayo huenda umetendewa mahali. Sikiliza hichi kitu hapa, sikiliza.
Kuna ukuu unaweza ukaibiwa juu yako kwa sababu ya mahali ulikoishi, mahali ulikokutana na watu.
There is greatness that can be stolen because of a place you lived, a place you met people.
Hujui ulikutana na nani, hujui nini kiliwahi kufanyika.
You don't know who you met. You don't know what has happened.
Nimekuja kama mpako wa mafuta kufungua maisha yako.
I've come as anointed one to deliver your life.
Soma.
Msikilizaji na mtazamaji, nilikuuliza mwanzoni, Yesu na baba yake wakikaa ndani yako, huu ukuu anaousema ama mipango ya kimaisha inaweza ikaharibiwa na yeyote? Eti nakwambia huwezi kuja ulikutana na nani. Haya ndo mawazo ya kishirikina sasa haya. Mganga akivaa suti akajiita nabii na mtume, ndo shida ndo hizi hapa sasa. Hakupatii tiba, uache dhambi, umjue Mungu, Yesu akae ndani yako. Usiogope unakopita ama unakoishi ama pengine pale ulipopanga ama kazini pale, anakutengeneza kuwa mteja, anakupatia tu hofu, anakuambia huwezi kujua, huwezi kujua ulikaa wapi, ulipita wapi, ili uzidi kuwa mnunuaji wa mafuta tu. Hii ndio shida nimeizungumza wakati wote kwenye mahubiri haya. Mtafute Yesu, acha dhambi.
Kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ni ya 5 tunapata kisa cha Naamani ambaye aliponywa ukoma na Eliya. Gehazi mtumishi wa Eliya alienda kuchukua fedha kwa hiyo huduma kwa Naamani njiani. Eliya alikataa fedha, Gehazi akaenda kuzichukua. Aliporudi kwa Eliya, Eliya akamwambia umetoka wapi? Akamdanganya kwamba alikuwa pale pale. Akamwambia mimi nilikuona ulivyoenda naye, lakini sasa sikiliza, ule ugonjwa, ule ukoma wa Naamani na ukupate wewe, ulimpata yeye. Wengi leo wana magonjwa, wana shida nyingi kwa sababu wamenunua huduma ambazo Mungu amesema zinatolewa bure. Ila tu mtu ajitahidi kujifunza maagizo yake na kuyatii, Bwana atamzidishia uzima pasipokuwa na uzima.
Hebu tumsikilize huyu mtazamaji. Ukikutana na mtu ambaye anakwambia hivi baada ya somo hili, anakwambia hivi, wewe utafanya nini?
Labda huduma yako inapatikana wapi ili watu waendelee kukombolewa kwenye imani potofu ili kuja kwenye imani ya kweli?
Popote pale ulipo, unataka kuomba na mimi au una kitu kinakusumbua chochote, utapiga tu simu, nitakuhudumia. Nitaomba na wewe, nitakushauri. Sitakuibia hela, sitakupiga, ila utachangia tu huduma. Utachangia huduma. Nitaomba na wewe, nitakushauri. Sitakuibia hela, sitakupiga, ila utachangia tu huduma. Utachangia huduma.
Ingelikuwa ni wewe, ungefanya nini? Unaambiwa haupigwi lakini utachangia. Hosea 4:6 inasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako. Mimi nami nitawasahau watoto wako. Atakukataa wewe. Umeona maandiko matakatifu popote amesema kwa huduma kubwa ambayo Yesu aliifanya, alikuwa akiwaambia watu changia. Angelikuwa na utajiri mkubwa kiasi gani? Mitume ambao hadi kufufua walifufua, kuna mtu ambaye alisema changia? Mungu aliongoza kazi ya watu ambao hawakuangalia maslahi, watu ambao hawakufuata fedha kwenye huduma, kama Yesu alivyofanya, kama Eliya alivyofanya, kama Elisha alivyofanya, kama mitume walivyofanya na watumishi wa Mungu wengine. Mungu aliiwezesha, aliisimamisha kazi yao kwa miujiza, kwa sadaka za hiari. Wale watu ambao waliona waisapoti kazi kwa hiari, ila si kuuza, Mungu alisimamisha kazi yake kwa namna hiyo. Lakini hawa watu wa leo, maana hawana roho wa Mungu, watafanyaje isipokuwa waambie mtoe hela? Lazima wauze huduma. Na Mungu yuko bayana kabisa, mmepewa bure, toeni bure. Mwenye masikio na asikie.
Rafiki yangu, uzima tumepewa bure kwa kumwamini mwana wa Mungu. Kwa lugha nyingine, kwa kumpenda na kuyasikiliza maagizo yake aliyoyatoa kwenye maandiko matakatifu na kuyafuata. Tukifanya hivyo, tunafanyika kuwa viumbe vipya. Miili yetu inakuwa mahekalu ya Roho Mtakatifu. Mungu anakaa ndani yetu. Haitatokea siku hata moja ya kwamba roho mchafu yeyote aweze kutusumbua. Nimepokea visa vya watu wengi ambao
Kabla ya kubatizwa
walikuwa wakiota ndoto mbaya sana, lakini walipoyatoa maisha yao kwa Kristo, tangu wamebatizwa, tukawanyoshea mikono, tukawaombea, wanalala vizuri, wanaamka vizuri, wakiwa na nguvu, hawana mandoto ya kuwatisha wala kuwapatia hofu iwayo yoyote. Kumbe walikuwa wanatupiwa roho chafu zilizokuwa zikiwapelekesha vile. Lakini baada ya kuja kwa Yesu, hali nyingi zimeondoka ambazo walipokuwa kule kwa watumishi wa uongo walitoa fedha nyingi na hela nyingi, lakini hawakuwahi kupata amani wanaoipata sasa. Naongea na wewe rafiki yangu, unahitaji kutoa maisha yako kwa Kristo. Unahitaji kujitoa kwa Kristo kweli kweli, upate ukombozi katika kila kitu. Wasiliana nasi, tutakuongoza ufanye nini bila kutaka chochote kutoka kwako. Tafuta maandiko matakatifu, tutakuelekeza uyasome, yatakupatia nguvu ya kutembea kifua mbele kama mtoto wa Yesu anayependwa na kulindwa. Zaburi 34 aya ya 7, Mungu anasema malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Mche Mungu atakuzungukia na kukuokoa na kukulinda. Zaburi 34 aya ya 7, maandiko yanasema hivi: malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Maandiko yanasema onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumaini. Na mimi nakwambia rafiki yangu, onja uone Bwana alivyo mwema, heri mtu yule anayemtumaini. Kama unamtumaini Mungu, huna haja ya kutoa fedha kwa mtumishi eti kupata huduma, bali utatoa fedha zako kwa yatima, wajane, wasio na chakula, wagonjwa mahospitalini, na wewe binafsi utajilinda usichafuliwe na ulimwengu. Hiyo ndio dini Mungu anayoitaka. Lakini dini ya kuwa wewe ni mteja, mnunua huduma, hapana rafiki yangu. Mungu hakuwahi kusema hiyo iwe hivyo. Mungu hakuwahi kutoa utaratibu huu. Utaratibu wa Mungu ni huu: penda haki yangu na ufalme wangu, hayo mengine nitakuzidishia, anasema Mungu. Rafiki yangu, wengi wapo kwenye makanisa yao hawafahamu historia ya makanisa yao.
Mtafute Mwadventista Msabato mwana matengenezo au tumia namba, anza na alama kujumlisha 255 758 040 094.
Mwambie akupatie kitabu kinaitwa Pambano Kuu. Hichi hapa. Hichi kitabu ukikipata, ukakisoma hichi kitabu, utaona vile Mungu anataka maisha yako yawe. Utapata badiliko ambalo hukuwahi kulipata maishani mwako. Utamshukuru Mungu kwa kuwa utayaelewa maandiko matakatifu ambavyo hukuwahi kuyaelewa.
Kamwe. Mungu akubariki rafiki yangu. Chukua hatua hii ya kujifunza na kupata ukweli ili kuweza kuishi. Fahamu historia yako ulipokaa, hapo ulipokanyaga hilo kanisa, ujue Mungu yupo hapo au hayupo. Okoa nafsi yako. Mungu azidi kukulinda na kukuongoza katika jitihada zako za kutafuta imani ya kweli na kanisa la Mungu ili kukaa hapo na kupata ukombozi kamili. Kanisa la Mungu linakomboa watu kutoka kwenye kuto kumjua Mungu mpaka kumjua Mungu kupitia ukweli. Baada ya kuwafundisha watu ukweli wa neno la Mungu kama ulivyo, watu wanakuwa wamefunguka kwenye vifungo vyote ambavyo vilikuwa vikiwatesa. Baada ya hapo wanatembea kama wainjilisti na wahubiri wa neno kwa watu wengine na kupeleka mibaraka, lakini si kuwa wauzaji wala wanunuaji, kwa sababu utapotea mbali wewe na fedha zako. Mungu akubariki na kukulinda hadi wakati mwingine. Ulikuwa nami Emmanuel Yaru kwenye kipindi hichi. Nikukumbushe tu, tafadhali subscribe page ya YouTube, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uwe kati ya watu wa kwanza kupokea jumbe pindi tuwekapo kipindi kipya. Mungu akubariki. Shiriki somo hili kwa marafiki zako uwezavyo. Mungu akubariki sana. Tuombe. Baba Mtakatifu na mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru kwa kuwa umekuwa nasi. Umetufundisha mambo mengi na ya pekee kabisa. Kumbe vifungo ni kutokumjua Yesu. Kumbe ukombozi kamili ni kubadilika tabia na kuchukia maovu. Roho yako ikae ndani yetu, mali zetu zitakombolewa, familia na ardhi na kila kitu kitakuwa salama. Wengi hawakujua. Baba Mtakatifu, kaa na watoto wako wanaojifunza pamoja nasi, wabariki, wapatie mahitaji yao yote sasa na mapenzi yako. Wakumbushe kwamba wajifunze maandiko matakatifu ili ile roho safi ikae ndani yao, iwashindie kila kitu, kama ilivyo ahadi yako kwa kila mmoja. Zidi kuwa nasi hata wakati mwingine utakapoturuhusu kukutana tena kwenye vipindi vingine. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amina.